Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Utendaji wa NEMC, sio? Na kuna jambo ambalo lilikuwa linazungumzwa muda mrefu sana la labda niseme tu kwamba swala la utendaji wa NEMC limekuwa ni kweli ni changamoto ya muda mrefu. Na mimi nilivyoingia pale wizarani, moja ya mambo ambayo tuliyafanya haraka haraka ni kujaribu kutokana na frustration, ni kujaribu kuondoa wale watu, kuondoa bodi na nini ambayo mlisikia na mliona, kujaribu tu kurekebisha mambo. Lakini sasa baadaye tukaanza tena mchakato wa kuthabiti kabisa wa kuibadilisha NEMC. Na kwa kweli tumefanikiwa sana. Changamoto bado zipo, lakini tumefanikiwa. Na mambo gani tumefanya? Kwanza shida pale ilikuwa ni ucheleweshaji wa kutoa vyeti vya mazingira. Tumebana kile kipindi. Pili, na tumehakikisha kwamba wale consultants, washauri elekezi binafsi ambao walikuwa wanaajiriwa na mwekezaji, hawatoki NEMC, wako mtaani, ambao wakati mwingine walikuwa wanachelewesha miradi ya wawekezaji, lakini mwekezaji hatofautishi kati ya NEMC na yule mtaalamu wa mtaani. Unakuta wameshindwa kulipana, basi yule amekaa na mradi. Mwekezaji anajua mradi uko NEMC. Kumbe kuna hiyo changamoto. Hiyo pia tumebaini kwamba ilikuwa inaleta taswira mbaya kwa taasisi. Kwa hiyo tumetengeneza kanuni mpya za kudhibiti hawa consultants ili wasicheleweshe miradi ya wawekezaji. Na tumeona improvement kubwa sana. Tumepunguza muda kwenye kanuni wa kukamilisha EIA. Tumetafsiri miradi upya ambayo inahitaji full EIA, yani ile ya kina, na nyingine ambayo inahitaji checklist. Kwa mfano, wewe una eneo ambalo limeonekana litakuwa ni la ujenzi wa magorofa, sawa eh? Limeshapimwa pale. Ukifanya EIA ya jumla kwenye lile eneo, huna haja ya kufanya EIA ya kila jengo. Zamani ilikuwa pamoja na kwamba eneo limeshajulikana, kila jengo la magorofa katika eneo hilo linafanywa EIA kana kwamba limejengwa mahala pengine. Kwa hiyo tume streamline vitu vidogo kama hivyo. Tumepunguza bei sasa hivi ya kufanya EIA kutoka milioni 10 mpaka milioni 4.5 au gharama ya kuifanya EIA yenyewe. Kwa hiyo tume na hii pesa ni pesa ya kwenda kufanya zoezi lenyewe la EIA. Tumeanzisha kitu kipya kinaitwa Provisional Environmental Clearance. Kwamba tunatoa kwa mwekezaji ambaye anahitaji kupata kibali clearance ya mazingira haraka kwa ajili ya vibali vingine au kwa ajili ya masuala ya kibenki. Kwa hiyo tunatuma watu ndani ya siku 3 wanakuja kwenye eneo lako na checklist. Je, hapa ni pa kwako? Je, hamna mto unakatiza? Je, hamna mfereji? Je, ni eneo la viwanda? Wakisha nani unapewa ndani ya siku 7. Na watu wengi wameitumia hiyo. Kwa hiyo utaona sasa hivi tumechangamsha sana. Na kwa mfano kwenye mbuga za wanyama kule kulikuwa na hizi temporary campsite. Mtu anaweka mahema, watu wanakaa hapa, wanyama wakihama, migration anaweka kule. Zamani walikuwa wanahitaji kufanya full EIA hata kama ni temporary camps. Sasa hivi tumesema hapana, wawekezaji mna nani mtu pale camp ya miezi 2 au wakati mwingine mwezi mmoja au wakati mwingine wiki 3, lakini unamwambia spend muda wote kufanya EIA. Kwa hiyo tunafanya checklist, tunaenda pale, hapa sawa, hapa kuna kitu gani, nani itaenda wapi, nini, anaanza. Kwa hiyo tumepata mafanikio. Sasa sina hakika kama ulisikiliza mkutano kati ya rais na wafanyabiashara ule kutwa nzima.
Ndio.
Ulisikia NEMC pale siku ile?
Hapana.
Hapana, mimi nilisikiliza. Ilitajwa tu in passing kama moja ya nini, lakini hasa kwamba bwana mimi NEMC walifanya hivi. Hamna. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeimprove sana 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 sana. Hata mimi mwenyewe Niko proud kwa kweli kwa kazi. Katika vitu ambavyo na kabisa tumefanya vizuri ni kurekebisha pale. Yeah.
Sawa, nadhani tumemaliza na tumesha kila la heri.
Ndio. Asante sana.
Subscribe MCL Digital.